Jambo wapendwa wasikilizaji, asante kuifata nyumbani kwenu kipindi hiki cha shirika La Benevolencija Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kinachozungumzia maridhiano bora na amani na utatuzi wa mizozo katika nchi ya Maziwa Makuu, eneo lake la magharibi, yaani nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa leo tutazungumzia, je, viongozi na wengine wanaotumika katika sekta ya kiraia kwenye kanda la Maziwa Makuu wanajiunga kwa kujibu kwa shida za wakaji ingawa magonjwa ya COVID-19? Septemba mwaka huu 2012, wakaaji wa mikoa tofauti jimboni Kivu ya Kaskazini, Kusini na nchi ya Rwanda pia Burundi walihudhuria kwenye kikao kilichoandaliwa na shirika La Benevolencija. Wakaaji walitoa maoni yao kuhusu janga la COVID-19 na kwa kufungua kwa mipaka kuhusu hali ya kijamii na kiuchumi. Viongozi wa mahali walihudhuria pia kwenye vikao hivyo na walitoa maoni yao. Jibu ni kwamba wote wakaaji wanaoishi kwenye mipaka na wanaoendesha kazi ya kibiashara kibinafsi, wachuruzi pia wa viongozi walisumbuka wote kwa shida hiyo. Vikao hivyo viliwaruhusu kujadiliana pamoja na kwa kuleta pendekezo zimoja walizotoa kwa shirika La Benevolencija na sehemu kubwa kwa viongozi wa majimbo mbili, Kivu ya Kaskazini na Kusini na nchi ya Rwanda na Burundi. Mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki tutazungumzia maswali zifuatayo: pendekezo muhimu gani zilizotolewa mwezi wa Septemba katika vikao tofauti? Jibu la viongozi wa Kongomani Kivu ya Kaskazini na Kusini ni gani? Pia nchi ya Rwanda na Burundi wanakuwa na pendekezo zao. Namna gani kusudio ya viongozi itasaidia ama kufurahisha wakaaji? Namna gani haya yataongeza ama kusaidia watu kuishi pamoja zaidi watu wanaoishi kwenye mipaka? Wasikilizaji, haya ndiyo maswali ambayo yatazungumziwa katika makala yetu ya leo. Katika kipindi hiki tunawapokea Placide Nzilamba, katibu ama sekretari executive wa shirika la raia jimboni Kivu ya Kaskazini, Bwana Jean de Dieu Mukiza, kiongozi wa ofisi wizara inayohusika na uchuruzi ama Division de Commerce Exterieur jimboni Kivu ya Kaskazini, Mama Brigitte Kisuba, presidenti wa Synergie wale wanaoendesha uchuruzi ndogodogo kwenye mpaka. Tunakuwa pia naye Kajange Nenga Sylvain, kiongozi wa ofisi jimboni inayohusika na uchuruzi, pia wanaosaidia wachuruzi kwenye mpaka jimboni Kivu ya Kusini. Tutakuwa naye pia Natone Kakumbwa anayehusika na kuchunguza kazi kwenye wizara ya vijana jimboni Kivu ya Kusini. Tutakuwa pia naye Armel Katembera anayehusika na kijinsia kwenye shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini. Msikilizaji, usisite kutuandikia ikiwa una maoni au ujumbe, tuma kwenye namba 0975 48 42 42. Unaweza pia kutufata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Agilan Kavira naye Arlete Biginama toka mjini Goma wanakuletea kipindi hiki.
Kama vile tuliwajulisha hapo mbeleni, tunazungumzia kuhusu kuishi pamoja ingawa magonjwa ya COVID-19. Je, viongozi na wengine wanaotumika katika sekta ya kiraia kwenye kanda la Maziwa Makuu wanajiunga kwa kujibu kwa shida ya wakaaji? Tuanzie kipindi hiki jimboni Kivu ya Kusini, ambapo mbele ya kufunga kwa mipaka wakaaji wa Kale walikuwa wakijielekeza Pakarongi na Rubavu kwa kununua ufugo na mengine sababu ya familia, ujirani na utamaduni unaokutanisha wakaaji hawa. Hali hiyo inaonekana pia kati ya mji ya Bukavu na Kamembe ambapo jamaa ya wakongomani wengi wanaishi. Vilevile wakaaji wa Kamanyola walikuwa wakijielekeza pa Bugarama, Cibitoke kwa uchuruzi mdogo mdogo kwenye mipaka, kazi za shambani na kwa vijana wakutafuta kazi. Mji wa Uvira haikuwekwa mbali na hali hiyo, kwani wakongomani walikuwa wakijielekeza pa Bujumbura kwa kazi mbalimbali, masomo na wengine kwa matunzo. Tangu kufungwa kwa mipaka, kuvuka ama kusafiri imekuwa kugumu na imekuwa na matokeo mabaya kwa wakaaji wa nchi hizo tatu, Rwanda, Burundi na Kongo. Wakaaji hawa waliyatamka katika kikao kilichoandaliwa na shirika La Benevolencija mwezi wa Septemba mwaka huu wa 2012.
Pa Kamanyola kwa mfano, Mrundi mmoja alieleza hali ngumu ya maisha aliyopitia kutokana na kuzuiliwa kwa kufunga mipaka tangu miezi 6. Mwingine mmoja Mnyarwanda kutoka Nyabibwe tarafani Kale alionyesha tatizo walioyapitia yeye na ndugu zake walipokuja kuuzisha vifugo vyao na wakazuiliwa kuvuka mpaka. Nchini Bukavu, mchuruzi mmoja alionyesha kwamba tatizo wanayopitia kutokana na kufunga mipaka inawapelekea kuletewa biashara visivyokuwa vya chaguo yao.
Mpendwa msikilizaji, juma iliyopita kulisainiwa makubaliano kati ya nchi ya Rwanda na jimbo la Kivu ya Kaskazini. Makubaliano hiyo inasema kwamba wanafunzi na wanganga wanaweza kuvuka mpaka na kitambulisho kinachoitwa passport ama laissez-passer ndizo zinakubaliwa kusafiri nazo wakati huu wa magonjwa ya COVID-19. Viongozi wa nchi ya Rwanda na Kongo walisema kwamba watajitahidi kusaidia wagonjwa wanaotaka kutunzwa kwa ngambo mbili, na wachuruzi wadogo wadogo wenye kuwa katika vikundi vinavyojulikana na serikali wanaoruhusiwa kuvuka kwenye Petite Barriere. Habari ya kufunguliwa kwa mipaka ilipokelewa vizuri na wachuruzi wanaoendesha biashara ndogondogo kwenye mipaka katika jimbo ya kaskazini na kusini. Hakikisho yake Bwana Kajenga Sylvain, kiongozi wa wizara jimboni ya uchuruzi ama commerce kwenye mpaka. Tumusikilize.
En tout cas tumeipokea, tuko favorable sana. Ni mojawapo ya marecommandations zetu na maproposition zetu kwa autorité pour que mipaka ifunguliwe. Unajua kwamba commerce extérieur à travers projet ya facilitation ya commerce transfrontalier ndio ilikuwa ya kwanza kupropose ba groupage ba commerçants bawe banachuruza mu groupage pour que ile uchuruzi iwe napita na biashara vya bachuruzi badogo biwe vinaingia na économie ya mwingine hii mavile transfrontalière yetu ama frontalière ipate chakula juu inaishi kwa uchumi wa ile uchuruzi ya mipakani. Inabidi biashara vyetu viwe vingi mipakani ili uchumi wetu uendelee.
Yawezekana kufungula pia mpaka Kamanyola Bugarama, pia Bukavu Kamembe, na pia mipaka zingine zinazotenganisha nchi ya Burundi na nchi ya Kongo kwa watu wote.
Hiyo ndo souhait yetu kama juu tuko liés na même accord kusema kama wafungule Bukavu, Kamembe, Bugarama, Kamanyola, ile ingali mipaka yetu na nchi moya ya Rwanda ambayo tunayo accord ama makubaliano ya kuboresha uchuruzi mdogo. Na waza ile taendelea juu hakuna tena tatizo kama wamefungula Bukavu, Bugarama, ni question tu kuona mamesures d'application ku niveau ya Kamanyola, spécificité iko gani juu bakubwa ba ile mingine yote bamisha kubaliana. Gouverneur wa Bukavu na ndo wa Kamanyola, gouverneur wa Kamembe na njoo anaangalia Bugarama.
Tumesema kwamba kuna kuwa viongozi ambao walikutana na wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ikiwa liwali na huyu wa Rwanda kwenye district ya Rusizi. Tutaweza sema kwamba kuna kuwa maendeleo katika kutafuta suluhisho kwa shida hii ya mipaka ambayo inatatiza wakaaji toka janga la corona lilitangazwa katika nchi hizi mbili.
Ndiyo, antuka ni mzuri, ile inaonyesha kama kuna maendeleo, kuna progrès katika kuboresha uchuruzi wa wachuruzi wadogo zaidi na circulation ya wakaaji wetu ambao ni wandugu ngambo na ngambo. Nawaza ile ni kuendelea na wameifanya ni mzuri sana, tuna félicite ile tendo wamefanya na ni kujibia pia kwa ombi la wakaaji wote juu tulisema kwamba corona iko transversal, haiko tu kubale bachuruzi badogo mais kubatu yote.
Kipi kinabaki sasa?
Kenye kinabaki ni kusema kwamba ile mamesures ya kuharmoniser vipimo, wakati mtu anamupima Mkongo Rwanda kubali ile marésultats, na wakati wanapima mtu Rwanda Kongo kubali ile marésultats, na uchuruzi uboreshwe. Pia ile malipo ya ile vipimo ipunguzwe, juu tuko na bachuruzi benye bako na mtaji ya chini, hawawezi pata ile pesa yote. Na waza ile ndo plaidoyer yenye mnaweza fanya nyinyi kama mashirika, kama mnaweza pata maprise en charge inaweza kuwa mzuri pour que bapunguke, ipunguke bale bachuruzi badogo bapitie pale, kwa kuwa ile ndo shamba yao Ndiko kwenye wanapata chakula cha kila siku, na population kubwa sana ndio inaishi juu ya ile.
Kwake Bwana Raton Kakumbwa anayehusika na kazi ya uchunguzi jimboni Kivu ya Kusini, kufungwa kwa mipaka ilileta kukosa kazi kwa vijana na hata wamoja kwenda kujiunga na makundi zenye kumiliki silaha kinyume na sheria.
Kumetolewa makusudio mbalimbali ama recommendation, kama vile idara ya vijana, namna gani mtasindikiza kusudio hizi kwa kuweza kupata suluhisho kwa shida za vijana?
Ijapokuwa vijana wanakuwa wenye kuwa touché, kuwa affecté na hiyo problème ya coronavirus. Mradi huu sisi kama vile ministère ya jeunesse tutaenda kujiapproprier hiyo programme na kuisindikiza mpaka mwisho. Kuisindikiza kufaulu ni kusema vile vile kusindikiza étapes zote ama activités zote ambazo mradi huyu unapangilia kwa gisi mipango inayopangiliwa katika mradi huu ufaulu uwe kabisa bénéfique kwa vijana wetu wa Sud Kivu, na zaidi kuhusu hiyo wanaita impact ya coronavirus kati ya kazi ambao vijana wanaofanya huku kwetu. Ndio hapo tunawaza tunafikiri kama ni vizuri zaidi sababu gouvernement yetu ya Congo en plus ya kuwa na mipango mbalimbali ya kusindikiza na kupromouvoir hiyo wanaita entrepreneuriat des jeunes, kwa kuassainir climat ya affaire, kwa kusindikiza makazi na kuappuyer maactivités za vijana kupitia ministère mbalimbali, sio tu ministère ya jeunesse. Gouvernement imepanga vile vile kukumbuka vijana katika kazi zao za entrepreneuriat na kuwasindikiza. Ni hapo ninawaza kama hiyo proposition ya budget ikishakuwa niveau provincial, ikishakuwa voté na wa député provincial, ninawaza ni hapo ndio tunaweza jua namna gani ministère ya jeunesse inaweza kusindikiza miradi mbalimbali ya vijana kama vile imepangiliwa na gouvernement provincial.
Mwishowe, unakuwa na ujumbe gani basi kwa kungojea ngojea tu suluhisho kwa shida hizi? Vijana wote wanaokusikiliza unakuwa na ujumbe gani kwao?
Ya kwanza ni kuita vijana kushika mradi huyu wa Benevolencija, kusindikiza, sababu ni mradi mzuri kwa vijana, mradi ambao unapima, unawaza kusensibiliser, kuinformer na kusindikiza vijana katika kazi zao na kuangalia namna gani coronavirus iligusa kazi zao. Inakuwa mradi mzuri sana kwa vijana. Ndio hapo tunaomba vijana wasindikize, wafate mpango huu ambao sisi déjà tumekwisha kushika mkono.
Bwana Rato Kakumba, tunakushukuru.
Katika mada hii, mpendwa msikilizaji, tuliweza kuzungumza naye Bwana Armel Katembera. Huyu anakuwa koordonata wa muungano ya wanawake kwenye shirika la raia Kivu ya Kusini. Anasema ya kwamba pendekezo hizo zitafikisha malalamiko ya shida ambazo wakaaji wanakumbwa nazo.
Kipi mtafanya kama vile lobby, kama vile mautetezi mbalimbali, kama vile muungano wa shirika la raia kwa kuweza kutatua shida ambazo nataja za wachuuzi wadogo wadogo makazi kwenye mpaka?
Kwa kuona shida ambazo zinaanza kujulikana kwa siku ya leo, tunaona kama wakati mipaka zitafunguka, kazi itakuwa mingi sana. Kazi itakuwa mingi kwa sababu kungisi maongezi iko kwetu Kongo kama vile Rwanda hata na Burundi, tunaona kama tutarudilia tena kumwanzo wakati ambao tulikuwa tunafundisha namna gani kuishi na amani. Tunaona kama njoo mahali ambapo tunaenda kurudilia. Kitu ambayo tunaweza kuwaomba nyinyi kama wapasha habari, mwanze kuhimiza wachuuzi wadogo wadogo kwa ajili ya amani, kwa sababu kitu ambayo inakuwa ndani ya maatelier mbalimbali inaonesha kama kesho wala kesho yake tutaanza njoo kuresoudre makonflit za mingi ambazo kuanza kuangalia namna gani ya kuresoudre makonflit mbalimbali ambazo ziko zinaenda zinajicree kwa hii wakati ya COVID ambayo ya confinement, ambayo wachuuzi hawajui namna gani ya kupata uchuuzi ambao mahali wanabeba pesa wanawaletea biashara vifai, wakati watu ambao wanapata pesa wanapata pesa ambazo hazistahili vitu ambao walituma. Unakutana kama shida haiko tu kwenye Kongo, shida ni mahali pote. Ndio maana na nyinyi tunaweza kuwaomba Muanze kuhimiza watu kwa amani, kusudi wakati watafungua mipaka tukue tuishapata suluhisho kwa ngambo moya, na tuangalie kama tunaweza kusaidiana pamoja nanyi kwa kubadilisha vitu vimoja vimoja.
Mumesikiliza ya kwamba kumekuwa wakongomani wamoja ambao wanakuwa wakionekana kuogopa wengine wa nchi zingine jirani na ambao wamesema hata wanakuwa wakidharauliwa na wenzao. Namna gani mtatumika kuweza kuleta tena hiyo uhusiano bora kati ya wakaaji wa kanda la maziwa makuu?
Kwa kweli sisi ndio tunafanya hiyo vikao mara nyingi ambao tunaikalisha wanawake na wenzao wa nchi zingine, na tunafikia hata kuwatilia amo wakuu viongozi. Kwa hali ambayo tunakuwa amo leo, tunaona kama wakati ambao watafungula mipaka itakuwa tena kuanzilia maneno kwa upya, na ni kazi ya nguvu sana ambayo tunaomba watu ambao wanaweza kutusaidia waendelee na kutusaidia. Wamama wakuwe na moyo waufungue moyo wao kwa kuwapokea wengine na kuwaongelesha vizuri, kusudi kazi ambayo tutakia fanya nyuma iweze kuwa kazi rahisi.
Armel Katembera, tunakushukuru.
Asante.
Ikiwa unajiunga nasi, jua kuwa huku ukiendelea kufata kipindi Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kutoka shirika la Benevolencija. Tulimuoji Bibi Safari Mpalirwa Pascaline, ni mama anaendesha kazi kwenye mpaka na ni mwanamemba wa Cooperative Umoja ni Nguvu. Huyu anasema kwamba kwa upande wao pendekezo zitapelekwa pa muungano tofauti zinazotumika pamoja na wachuruzi wadogo wadogo kwenye mipaka.
Recommandation tunakuwa nayo na kupitia marecommandation yetu kuhusu kazi zetu tunafanya za uchuuzi, watu wanalomba batupunguzie kwa ile test ya COVID na osi batusaidie mbo wakati balipatiani kidogo, batusaidie kuongeza kwa ile wakati juu test ya $30 ku 2 jours tunaona inatulemea zaidi, na tulikuwa tunaomba wakati tuko na magumu mbalimbali mkazi zetu za uchuuzi, bako banatusaidia kufikisha message ya maprobleme zenye tuko nazo kupitia media, kupitia bapartenere abo mbalimbali venye banaweza kutusaidia, hasa kwa hii groupage yenye tuko tunafanya na wenzetu sudi ngambo ya Rwanda basiko banalaumu na she ngambo yetu tusiko tunalaumiana.
Bamefungua mipaka ya moja pande za huko Goma na Rwanda, na pia watafungua zingine hapa mjini Bukavu na Rwanda tena. Hiyo inaonekana kwa suluhisho kwa shida zenu.
Kwa mimi sawa mchuuzi mdogo haiko suluhisho kwa shida zetu, sababu ile test ya COVID kwetu ingali mzigo sana, na ile $30 kisha banatupatia siku mbili, ile test inakuwa expire, haituarrange juu mta yetu haiwezi weza supporter ile makuta zenye banatulomba. Banafungula mpaka ndio tunafurahi, lakini shurti ze banatutilia hazitusaidie kukazi zenye tunafanya. Tunafurahi banafungula mpaka, lakini shurti ze banatia zingaliki nguvu sana kwetu.
Kama vile mwakilishi wa wachuuzi wadogo wadogo, kipi tena mtafanya kwa kuweza ili masilahi ama marecommandation ya wachuuzi wadogo wadogo iweze kupata suluhisho?
Kitu yenye tutafanya shie ni kubeba malalamiko kwa viongozi na tukisaidiana na miradi yenye inahusika na wachuruzi wadogo mipakani, itatusaidia kwa kufikisha malalamiko yetu kwa wakuu viongozi kwa ngazi ya province na kwa ngazi ya national, ikamate madesizio zenye zitasaidia mchuruzi mdogo ajisikie iko huru kwa kufanya kazi zake.
Tujielekeza jimboni Kivu ya Kaskazini, mjini Goma ambayo inakuwa na mpaka na mji wa Rubavu. Pia shida hiyo iliweza kuripotiwa sehemu hiyo. Kuonekana kwa wachuruzi wenye uchuruzi ndogo ndogo kwenye mipaka ilizorota. Wakongomani wanaoishi pa Rubavu walizuiliwa na hiyo iliharibu uchumi.
Kuwazia ama marimere zidi ya COVID-19 ilizidi na ikapelekea watu kushtuitika, wengine kati yao Wakongomani na Wanyarwanda. Mpendwa msikilizaji, habari nzuri iliyotolewa kwa kufunguliwa kwa mpaka tarehe 5 Novemba kati ya mji wa Goma na Gisenyi kiisha miezi 6 ya kufungwa kwa mpaka. Habari ilipokelewa vizuri na mamia ya milioni ya Wakongomani wanaoishi mjini Goma. Katika kata ya watu wengi inayoitwa Birere, watu wanaoishi na ulemavu wanaoishi kupitia kazi ya kuvikisha vitu kwenye mipaka hawakuvicha furaha yao. Kwa ngambo ingine ya nchi ya Rwanda, akuliwekwa vyombo vya kupima afya ya watu kuhusu COVID-19 kwa haraka. Huko 10,000 franga za Rwanda ama dola 10 zinashurutishwa kwa wasafiri wanaotoka nchini DRC. Pia kufungua kwa mpaka ilifanyika kisha siku 3 ya kikao ya nchi hizo mbili, nchi ya Rwanda na Kongo, kupitia viongozi wa moja wa Rwanda na viongozi wa Kongo pagoma. Ilikuwa liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini na mwenzio wa jimbo ya Magharibi nchini Rwanda ambao waliosikilizana tarehe 2 mwaka huu tunao kwa kuitika kuingia kwa wanafunzi wote pia na kwa waganga. Tulizungumza naye Bwana Placide Nzilamba, shirika la raia jimboni Kivu ya Kaskazini. Huyu alisema ya kwamba shirika la raia watahimiza kwa ngambo yao wakaaji kwa kuheshimu kanuni za kiafya ili viongozi wasiweze tena kukamata hatua ya kufunga mipaka.
Je, unadhani nini kuhusu decision ya kufunguliwa kwa maboda ama mafrontiere?
Hapa ni kusema kuwa tunachokiona leo cha kufunguliwa kwa maboda kama frontiere katika Kifaransa ni jambo ambalo linafika tena kupunguza shida ya kiuchumi ambayo ilikuwa imbo katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hiyo ilikuwa ombi la shirika la raia, lakini kwa kufungua sisi tumeenda kuchukua jukumu ya kuwa tutaweza kuhimiza raia wote wote ambao wanafanya kazi za uchumi katika nchi mbili, Rwanda na Kongo, lakini kuwahimiza kuambia kuwa ijapo inafunguliwa maboda ili watu wafanye tena kazi za uchumi, hawasemi kama magonjwa ya coronavirus yamekwisha, na ni sherti waendelee kushika maagizo ambayo wamepewa na serikali zetu hata ya Rwanda na ya Kongo, na pia maongozi ambayo wanapewa na wataalamu wa kiafya. Hii hatua ambayo wameichukua ya kufungua maboda ni mwanzo. Decision hiyo inabidi ishindikizwe na watu wote na vikundi vyote, ili kuhakikisha kuwa tunapiganisha umaskini katika hali pia ya kupiganisha magonjwa.
Je, unadhani kwenu kwa ngambo ya shirika la raia nini mtafanya na mtafanya kwa nani?
Ni kusema kuwa recommendation yote ambayo imefanyika hapa tunaifanya yetu ili tusaidie raia wajue ni kipi tuko tunaomba kwa viongozi na ni kipi viongozi watatufanyizia, pia ni kipi viongozi paske kwa sababu na viongozi nao wamepana recommendation zao, ni sherti na hizo recommendation za viongozi zote zipewe kipao mbele. Hizi recommendation si zetu, ni za raia wote, na tutawajulisha yote gisi ipasavyo, gisi tumekagua leo katika mkutano huu ambao umeandaliwa na La Benevolencija.
Ni nini kiukweli kazi za lobbying ambazo mtaweza kuzifanya na zitaweza kufanyika kwa watu gani ili suluhisho za kudumu ziweze kupatikana kuhusu swala hizi?
Lobbying zetu zitaenda kwanza kwa viongozi wa kanda, kusema viongozi rais wa Rwanda na rais wa Kongo, gavana wa jimbo la Kivu ya Kaskazini na gavana wa jimbo la hapa Rubavu hapa Rwanda, wawe na siku zote na majadiliano ili kuchunguza kikaribu hali ambayo inapitika katika sekta ya uchumi, ndugu zetu ambao wanafanya uchumi kati ya Rwanda na Kongo, ili kuhakikisha kuwa hakuna kile ambacho kinawaponyoka. Pia lobbying yetu itaenda kwa viongozi wale ambao wanatumika katika maboda, kuambia kuwa wasiwe wazembe kwa kuchunga kikweli masharti yote ambayo viongozi wamekamata, ili kuhakikisha kuwa yote inapitika katika ubora. Unyanyasi usiwe katika maboda. Kama mtu ameheshimu kanuni, wamwache afanye kazi zake, na yule ambaye hataheshimu kanuni wamrudishe polepole nyumbani kwao.
Ili isiwe tena ya kuletea watu ile ambayo wanaita traumatisme.
Vile vile katika hiyo mada tulimhoji Bwana Jean de Dieu Mukiza, kiongozi kwenye ofisi ya Commerce Exterieur. Aliomba wachuruzi wadogo wadogo kwenye mipaka kuheshimu kanuni zilizotolewa na viongozi kwa kurahisisha uchuruzi kwenye mipaka. Anaeleza.
Sisi kama wenye kusimamia serikali mu kazi ya nani ya commerce exterieur au yenye kuangalia mambo ya uchumi yote tunaweza kuweza kuleta kama msaada kwa ile marecommandation, ni mashauri kufatana na sekta yenye natuona.
Je, kunakuwa maengagement ambazo muliweza kutwala juu ya wa petit commerçant ambao wanatumika ku barriere?
Contribution yetu kama vile nilisema, kuna hiyo makanuni yenye tunapashwa kutimiza, ni kanuni za serikali, na ile makanuni tunaibeba kunani kwa wale wachuruzi, wale wa petit commerçant transfrontalier, kuambia waheshimile makanuni ila mamu nani makazi zao ziendeke vizuri.
Katika lengo la kujua namna gani wachuruzi wanaoendesha biashara yao kwenye mipaka waliweza kupokea habari hii ya kufunguliwa mipaka, hawa walirizika kwa habari hii, kwani ikiwa una kitambulisho cha mwanamemba wa kikundi cha wale wanaoendesha uchuruzi kwenye mipaka unavuka bila shida. Pia utachunguzwa kuhusu magonjwa ya COVID-19 kwa bure bila kulipa pesa. Tumsikilize Bibi Brigitte Kisuba akiwa kiongozi ya wanaoendesha biashara mdogo mdogo kwenye mipaka kati ya Goma na Rubavu, akiwa kwenye microphone ya Akilimali.
Bakutoka Goma kutakuwa 250 na bakutoka Rubavu watakuwa 250. Ile ingali nombre yenye iko kidogo sana na ingali inaweza kuleta conflit katikati yetu sie wachuuzi, kusema mi balinionea njo maana mie sikuenda. Lakini sasa yenye tunahitaji polepole, mumwanzo tutaanza, itakuwa migumu, lakini kadiri tutaendelea, ninajua kama vitu vitabadilika tu.
Je, unadhani ya kuwa zile masolution zikapatikana zitasaidia kuishi pamoja kati ya nyie wachuuzi wa upande mbili wa mainchi?
Sababu sie shabaha yetu kubwa ni kufanya cohabitation pacifique, tuishi kwa usalama sie watu wa nchi jirani, kuepuka mizozo katikati yetu, na ndiyo maana tumefanya hivi kundi. Kongo kuko plateforme na Rwanda kuko plateforme, ile itatusaidia kutatua mizozo kama inaweza kupatikana kwa wachuuzi wetu, ifike kwenye meza, tutatatua kati ya mchuruzi wa Rwanda na wa Kongo. Tracasserie ilikuwaka mbele isisikilike tena kwenye mpaka wetu, petite barriere, wachuruzi wapite kwa usalama bila kunyanyaswa. Antukani hiyo ombi ambayo tunaomba kwenu, mtusaidie.
Mpendwa msikilizaji, kabla tuhitimishe kipindi chetu cha leo, tulipenda tuelewe namna gani yanapitika huko ngambo ingine nchini Rwanda. Nchini Rwanda, watu tofauti pia viongozi wa shirika la raia na wa kipekee walihudhuria kwenye kikao kilichoendeshwa Pakamembe, Paruzizi. Viongozi wanatambua kama nchi inakuwa ikikumbwa na ugonjwa wa COVID-19. Wanadhani kwamba wakati huu wakaji wanapashwa kuendelea kuheshimu kanuni za kujikinga na kuepuka kuvuka mpaka kimagendo. Bwana Kazimire ambaye anakuwa akijieleza katika lugha la Kinyarwanda.
Abaturage bacu bakomeza babane neza kandi bahahirane. Twasanze icya mbere cyakorwa ni ukuranforusa gukorera mu matsinda, travail en groupe, kugira ngo n'umucuruzi mutoya abashe kugira ingufu, ahabwe serivisi, yoroherezwe, ni uko yishyira hamwe n'abandi.
Kusudi wananchi zetu waishi vizuri na washirikiane kiuchumi na katika mambo ya kuchuruza. Kinachotarajiwa kufanyika ni kama vitu tatu. Cha kwanza ni kutia nguvu kwa kuundia wachuruzi, sana sana wale wadogo wadogo, katika makooperative, ili nao wapate nguvu na kusaidiwa, wajiundie mu makooperative ili ngazi zinazohusika zipate namna ya kuwasaidia.
Ubwo gukorera mu matsinda nibyo tuzaharanira kugira ngo bigerweho, maze n'inzego zidushinzwe zibashe kutworohereza no kudufasha.
Hayo yote yatafanyika kwa kuheshimia mipango ya kujikinga na kujilinda viini vya COVID-19.
Ibyo byose kandi bigakorwa dukurikiza ingamba zo kurwanya COVID-19. Icya kabiri twabonye, gushyiraho uburyo buhuza impande zombi.
Cha pili ni kutia namna au ngazi ya kukutanisha pande zote za wachuruzi, sema wa Nyarwanda, wa Kongomani, hata Warundi, ili wapate namna ya tazama pamoja namna watashirikiana kiuchumi na kwa mambo ya kuchuruza na kukamata mipango yao pamoja inayowahusika wote.
Impande zombi nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo Abanyarwanda, Abarundi se n'Abakongomani bakagira uburyo bahura, abahagarariye za gurupe bagahura, bakareba ko.
Cha tatu, kufanya iwezekanavyo ili wale waongozi wa Ya wachuruzi wadogo wadogo wapewe ruhusa isiyokuwa kawaida, tunaweza sema autorisation speciale, ili wakuwa wanasindikiza vifaa vyao vya uchuruzi kutoka kwa nchi fulani na kuifikisha kwa nchi ingine, wakivichunga vizuri, wajue kweli ile mambo wamebeba ni ile ile, na wapate kuonana na wandugu zao na waongee na wajue kweli mambo ya uchuruzi yao imeendeka vizuri.
Ubucuruzi bwabo n'imihahirane igenda neza, bagashyiraho ingamba bahuriyeho hamwe. Icya gatatu twabonye ni ukwemerera abahagarariye amagurupe, représentants de groupe, kujya baherekeza ibicuruzwa byabo bafite impushya zidasanzwe, bakabiherekeza, bakabiganiraho kugira ngo bakomeze bahahirane.
Hiyo ndiyo mipango hii kundi inayosaidia mambo ya uchumi wa maelewano.
Rero perezida gusa, ariko atari ukuvuga ngo ni abaturage bose.
Wasikilizaji waaminifu wa kipindi Maoni Yako, ni kupitia masemi haya ndipo tunatia nukta kwa makala yetu ya leo. Tulizungumzia kuishi pamoja ingawa magonjwa ya COVID-19. Je, viongozi na wengine wanaotumika katika sekta ya kiraia kwenye kanda la maziwa makuu wanajiunga kwa kujibu kwa shida ya wakaaji? Mnaweza kutusikiliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Asante, tukutane wiki ijayo katika kipindi hiki kwa redio hii.